Karibu Tuzo Online.
Niwahusie wana Simba katika lile kundi litakayokwenda kumuomba Ibenge la nchi ili nchi iwe salama katika upande wa klabu bingwa, mimi simo.
Hata ndugu yako Godi Yanga akikuomba.
Waarabu wana masharti wale shehe.
Wewe sharti gani la kushinda la
Ah, we Waarabu unawajua kwa na masharti magumu shehe. Unaweza kupiga tende na msuri wewe. Akale Godi Yanga.
Shukrani sana.
Anapiga nini?
Sikelele. Tende na msuri.
Ndio unapigaje?
Masharti unapiga
Ukae chini ya mkeka. Unyoshe miguu. Akaziwa akaifanya Godi Yanga na mwalimu yule wakamuomba.
wewe hutaki.
Na ndugu yangu Sekeli Mwarabu.
Imeisha.
Hatari hiyo.
Tuachane na vizuruhuda hawa. Tuachane na vipaka vinavyotumwa hivi.
Kumbe kuna paka nao wanatumwa
Na siku zote nawaambia msimlaumu paka, mlaumuni aliyemtuma paka kuja kufanya ubaya kwenye timu yetu.
au anayemfuga.
Wako watu walitamka wazi ambao wao wanaamini moja katika wanasimba ni wanasimba wenzetu. Walisema Simba hawezi kufuzu na Simba hawezi kupata matokeo nje ya nchi.
Mtaje nani alisema hivyo?
Wapo.
Nani? Na ulisema mwaka 2025 utawataja.
Kikubwa, kikubwa mimi naamini haya maneno vizuruhuda waniosema Shomari Kapombe anasikia. Haya maneno wanayosema Kitete Mchange, Shabalala anawasikia. Haya maneno waniyosema Semanile Hamza anawasikia. Wao hawatawajibu kwa maneno, wataenda kuwajibu kwa vitendo. Leo Simba anakwenda kuchukua ushindi katika ardhi ya Waarabu nchini Tunisia. Wanalo la kusema, aibu yetu aibu yao.
KISUGU si uwataje na ulisema 2025 utawataja?
Aibu yetu aibu yao. Nawaambia wakae wajitafakari kwa ukubwa na mvi walizokuwa nazo. Siku zote fadhila isikununue. Fadhila ikununua mwisho anakuwa nini? Mtumwa. Hawa vizuruhuda ninaowasema taarifa itawasikia. Iko siku, kwa sababu wanaishi kwa fadhila na kununuliwa, anaweza akamchukua shemeji yake, anaweza akamchukua dada yake akampeleka kwa shemeji yake kwenda kununuliwa chips na kuku, kwa sababu anapenda kuishi katika hela, hapendi kuishi kwenye ukweli. Tasema sisi tunaitwa machawa kweli, machawa kweli. Tutaendelea kuiunga mkono timu yetu na tutaendelea kuisupport.
KISUGU sijasikia leo ukimtaja CEO Zubeda, Bi Zubeda, Bi Zube.
Kamanda huyo
Mechi yake ya kwanza ugenini ya kimataifa.
Kamanda ndio mwanamama wa kwanza CEO wa klabu ya Simba anakwenda kuchukua ushindi katika taifa ya Waarabu. Jana nilimwambia CEO hongera sana, akanambia KISUGU asante, endelea kuniombea, kuna mambo makubwa yanakuja kwenye Simba. Kubwa ni kumuunga mkono tu sisi. Lakini kabla tuyamuunga mkono, kwanza tuseme na hivi vipaka vizuruda vinavyobeba azima kuleta kwenye majumba yetu. Wewe mbona unataka kunitoa katika hivi vipaka hivi?
Hutaki kuwataja KISUGU. Wataje.
Mavara, mbona uko kimya?
Anaogopa.
Yanakuumiza, unaogopa.
Moyo wake unadunda.
Nasema mimi.
Moyo unadunda.
Mimi nakusikiliza.
Yuko mtu mmoja anapenda sana Yanga. Zamani alikuwa anafanya kazi Azam, anamuita nani yule?
Kafakazaza huko.
Alianga.
Anaitwa Dominic Salamba.
Yeah.
Mpanzu mchezaji wa kawaida. Dominic, tunakuheshimu. We mtu wa mpira, sema kwa star.
Mwambie, mwambie, mwambie hapo.
Waheshimu wachezaji wa Simba, wape hadhi yao na nafasi yao. Leo hii Salum Abdallah Tayageni akamchukua mtu ambaye sio mchezaji. Clatous Magori, wanajua mpira, wameongoza mpira. We Salamba nani unakuja kusema wachezaji wa Yanga wa Simba zarani?
Imekuuma.
Sisi tutamsema yoyote, tutamwambia yoyote, kwa sababu tuko tayari kuchimba, wakichimba tuchimbe nao, tuko tayari wakiruka turuke nao.
Shukrani sana.
Mkiniletea mike msee wa oga anasema mimi.
Mbona wenzako wa Simba umeshindwa kuwataja?
Umemtaja tu Salamba tu hapo wengi.
Simba ndege vicheche. Wale kama ndege wanaitwa vicheche.
Ndio wataje sasa.
Hivi leo wanasema kwa watesa mnaoje? Si mnawaoje? Nendeni mkawaulize zile kauli zao za kusema Simba ashindi ugenini. Wataendelea kusema.
So wakiangalia rekodi
Na nimwambie na nimuombe sana Madam CEO.
Bizube
Wakati huu ni wakati mwafaka kwake. Ameonyesha njia nzuri na ameonyesha misimamo. Ni mtendaji ambaye hapendi sana kukaa katika vyombo vya habari. Ni mtendaji ambaye anapenda sana kutenda kuliko ni kuongea. Mtendaji mkuu wa Simba anafanikiwa kwa mara ya kwanza toka 2003 katika taifa la Waarabu. Simba tunakwenda kuchukua tena pointi wapi?
Tunisia.
Tunisia. She, mambo mazuri yanakuja.
Haya takia.
Tuendelee kumpa sapoti, tuendelee kumuunga mkono CEO wetu, tuendelee kuwapa sapoti wachezaji wetu, naamini tutakwenda kufanya vizuri. Nawapa mfano mdogo ambayo sikutarajia kufika huko. Simba tulipokwenda kucheza na Singida Big Star. Nyinyi waandishi mlimuoje kwenye place mwalimu? Mwalimu akasema Mechi hii najua ugumu wake na kwenda kuwachagua wachezaji walio bora. Hivi kuna mchezaji ambaye Simba sio kwa bora, lakini kwa sababu gani anajibu lile?
Inawezekana labda.
Anajua kwamba anakwenda kwenye ubora kutokana na namna ambavyo mechi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwalimu anakwenda kupanga timu kutokana na jinsi ambavyo opponent alivyo.
KISUGU, umeniuliza swali hapo kuwa Simba kuna mchezaji ambaye sio bora, lakini hivi karibuni kuna kauli ya Ladack Chasambi ilizua utata kidogo mitandaoni, ambapo alimtaja Max Pia Nzengeli kama role model wake akiwaacha wachezaji wengine wa Simba. Kuna namna yoyote ambayo jana Elie Mpanzu Kisibila alionyesha ambapo Chasambi hakuweza kumuonaga Mpanzu akicheza kama vile, au mechi ya jana inabidi Chasambi airudie tena kuitazama ili aweze kumtaja tena Elie Mpanzu?
Mimi nafikiri siku zote nawaigi kusema katika maisha, kwanza heshimu sana mawazo ya mtu. Endapo kama uheshimu mawazo ya mtu utakuwa unamkosea huyo mtu. Sasa mimi naamini swali lako zuri na nimelipenda. Mtafute Ladack Chasambi ndio atakuwa na majibu sahihi.
Wewe unahisi kwanza Chasambi labda alikuwa angalia ligi ya Kongo,
Nimesema mtafute Chasambi, anaweza kuwa na majibu sahihi.
au kauli ile ya Chasambi Mpanzu ilimpa morali, ilimkera?
Mtafute Chasambi, anaweza kuwa na majibu sahihi juu ya hilo.
We mdogo wako lakini yule
She, kujibu swali na udogo unafanana, vinafatana.
kumpigia hata simu.
Mtafute Chasambi, anaweza akawa sahihi kujibu swali
Lakini baada ya kauli ile ulishawahi kuongea na Chasambi,
labda kuhusu maisha.
sio kuhusu mpira.
Yes.
Kwako wewe kiwango cha Elie Mpanzu jana umekiona?
Huwa anasema siku zote kila mchezaji alikuwa ndani ya Simba ni bora. Klabu ya saba haiwezi kukaa na mchezaji ambaye si bora. Klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika haiwezi kukaa na mchezaji ambaye si bora.
Mbona sasa mnapiga kelele kwa Mutale?
Kila mchezaji aliyekuwa kwenye Simba ni nani? Ni bora.
Mbona mnapiga kelele kwa Mutale sasa?
Aniyepiga kelele Mutale ndio yale yale mtazamo wake. Lakini management ya Simba wanajua ubora wa wachezaji ambao wanafanyaje, wanakwenda kuwasajili.
Na wewe moyo wako unasemaje kuhusu Mutale?
Bonge la mchezaji.
KISUGU, Mutale bonge la mchezaji.
Yes. Yes, mchezaji.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba tukimalizia mechi inayofuata dhidi ya Bravo de Maquis pale nchini Angola.
Kwanza niwaambie wachezaji wa Simba bado tuna kazi ngumu kwenye Simba. Niwaambie mashabiki wa Simba bado tuna kazi ngumu kwenye Simba. Moja ya kazi ambayo ilikuwa mbele yetu kuhakikisha Simba inafuzu robo finali, lakini Simba anakuwa mtu wa kwanza kuongoza kwenye kundi lake. Kama Simba tuliwahi kuongoza kundi lina Al Ahly, Simba tuliwahi kuongoza kundi lina Sivita, leo iweje Simba tushindwe kuongoza kundi ambalo lina Constantine?
Kwani Constantine wadogo?
Sisi kama Simba tunaamini uwezo tunao. Sisi kama Simba hatuishi katika maisha ya omba omba kwenda kumpigia magoti kocha fulani ili mradi na sisi tupate nafasi ya kwenda kushiriki katika hayo mashindano. Tuendelee kuunga mkono.